Hajrat Mohamed, dada anayesumbuliwa na ugonjwa sugu wa lupus. Miaka miwili nyuma tulifanya naye mazungumzo sisi hapa Daily News Digital, na baada ya kufanya naye mazungumzo hayo anasema kwamba yamefungua milango mingi kwake. Hivi leo amerudi kwa ajili ya kurudisha shukrani katika kampuni hii ya magazeti ya serikali ya TSN. Haya ndiyo maneno yake kwa TSN.
Shukurani hii iwafikie nyinyi nyote. Unajua media kama media ni kitu kikubwa sana. TSN imebeba vyombo vingi sana hapo ambavyo vinafikia jamii. Nyinyi ndio mnachukua habari zetu mkazipeleka katika jamii. Nyinyi ndio mnafanya jamii ijue kitu na kitu fulani, kuna ile kuna ile. Kwa hiyo mnafanya kazi nzuri sana, pongezi za dhati kwenu na timu yako nzima mkuu, na pia unifikishie salamu zako kwa mwenye bosi mkuu hivyo hivyo. Huu ugonjwa umeanzia si kwa Tanzania, yani ni ugonjwa ambao unagusa dunia nzima. Umeanzia kwa wazungu Asia, then ndo ukaja kwetu. Yani kadri, kwa sababu watu wanaoana, wanazaliana, ndo ugonjwa ukawa unazidi kuenda, maana unazidi kusambaa, na namna ya kusambaa kwake ni mpaka karne ipite. Yani kama mimi ninavyoishi nao hivi, mtoto wangu hawezi akawa na huu ugonjwa, wala familia yangu haiwezi ikawa na huu ugonjwa, lakini mpaka karne ipite. Ile karne ikishapita ndo baadaye anakuja kuzaliwa mtu mwingine tena mwenye ugonjwa huu huu wa lupus. Lakini pia yeye anaweza ukaja kwake kwa namna tofauti kabisa.
Kufanya kazi kama hii hapa alafu mliyemfanyia akarudi kwa appreciate namna hii, na kushukuruni sana. Kwetu hii hapa ni hamasa, of course tunajua tunafanya kazi kwa ajili ya jamii, na lengo letu haswa kama kampuni ya magazeti ya serikali, hii kampuni ya kwenu nyie, lakini wote hatuwezi kufanya kazi hapa. Kwa wana wachache waliopewa dhamana kusimamia ndio sisi hapa, lakini yale yote ambayo tunafanya ni kuhakikisha kwamba ile dhamira ya mheshimiwa ya kufikia wanyonge, kufikia watu wote inafikiwa, na sisi hapa ndo tunasimama kwa niaba yake. Kutenda hivi ulivyotenda haikuwa lazima kwako, kwa sababu sisi ilikuwa ni wajibu wetu, lakini kwa namna ambavyo umeguswa ukaamua uje hapa utushukuru, na sisi tunataka tukushukuru kweli kweli. Ya, asanteni sana.